Ya kupata taarifa nikiwa ofisini kwangu pale, nikaomba taarifa katika maeneo yote ambayo serikali imepeleka fedha na mpaka sasa hazijatumika. Sasa kwa mkoa wa Morogoro, halmashauri mbili, halmashauri ya Mvomero na halmashauri ya Kilosa, tumepeleka fedha kama hizi mpaka leo hazijatumika. Fedha imeingizwa mwezi wa 8 mwaka 2020 shilingi milioni 100 kwa lengo la ujenzi wa bweni na darasa. Na bweni lile tumelenga watoto wenye uhitaji maalum, kwa maana nyepesi walemavu. Hilo ndio lengo la Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa toka mwezi wa 8 mpaka leo tunazungumza ni muda gani? Karibu miezi 7, 8, unakwenda mwezi wa 8 sasa. Hakuna hata shilingi 100. Nimekuja hapa nione eneo, unaona tu eneo hili limefyekwa, tena limefyekwa leo asubuhi. Kwamba hizi ndio hatua. Lakini fedha hii fedha imetoka GPE LANES 2. Mradi wa GPE LANES 2. Hii ni grant, ni msaada. Huu sio mkopo. Muda ukipita hii hela inarudi. Tukimaliza muda wake hii fedha milioni 100 inarudi. Kwa hiyo tunakuwa tumepoteza sisi. Kwa hapo nani anakuwa mzembe? Lakini fedha namna hii halmashauri nyingine nchini tumepeleka na wamemaliza ujenzi. Isipokuwa halmashauri mbili, Mheshimiwa DC. Halmashauri yako na halmashauri ya Kilosa, ambapo na wao nitapita Jumapili. Sasa ukija tu na sababu sio kifungu, akijaenda karudi, manake kazi haifanyiki, si ndio maana yake?
Ndio mheshimiwa.
Manake watoto ambao Dr. John Pombe Joseph Magufuli amedhamiria wakae kwenye hilo bweni, manake hawatakaa. Haya, lini tutapata huo msaada tena? Nani anajua kesho tutapewa huo msaada tena? DC. Leo ni lini?
Mheshimiwa, leo ni tarehe 11 mwezi Machi, siku ya Alhamisi.
Siku ya Alhamisi. Kesho ni Ijumaa.
Ndio mheshimiwa.
Sasa uende kwa rasi. Mfanye mnavyofanya. Kufikia next week construction ianze. Lazima watengeneze kifungu, kwa sababu hapa ni kama mnategeana tegeana. Kuna mambo mawili, hela inaweza ikapotea, ikarudi au ikaliwa. Yote yanawezekana. Na haya maelekezo sio kwa Mvomero peke yake, ni mpaka Kilosa ambako nitakwenda kuona kama hiyo Jumatatu na wao waanze. Na mimi kwa sababu niko hapa Dodoma kwenye kipindi cha bunge, baada ya wiki mbili nitakuja niangalie kama ujenzi umeanza.
Ndio mheshimiwa.
Na hii fedha itoshe milioni 80, kuna halmashauri zimetosha. Mkuu wa shule yuko wapi? Hela hii, yani bahati nzuri wewe wakati natoa haya maelekezo nishafukuza watu wengi kwa kutumia hizi fedha vibaya. Mkurugenzi, mkae vizuri na nani? Na procurement, wanaandikaga hesabu ambazo hazina msingi, halafu hawaonekani. Yaani kama kuna watu wanafanya uhuni namba moja ni watu wa procurement, ugavi. Wanatengeneza zile price list ya ununuzi wa vitu inakuwa juu. Matokeo yake bweni litashindwa. Sasa hii fedha ya msaada tunataka itoshe. Na ndio maana mkuu wa shule, yani bahati yako wewe umejificha kwenye vifungu. Yaani ingekuwa ni kama wewe ndio unakwamisha hapa, mimi ningeondoka na wewe. Lakini kwa sababu wewe haupo hapa, hapa ni hawa. Na maana yake na wewe kama utashindwa miezi 7, yani mimi nashangaa miezi 7 mmeshindwa kupata kifungu cha kutumia fedha miezi 7 jamani. Hii inatisha. Unajua ni halmashauri mbili tu nchi nzima.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Shule ya Msingi Changarawe ilipokea jumla ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu ya kitengo cha wenye ulemavu. Fedha hizo zimepokelewa tarehe 26 mwezi wa 8 2020 na ziliingizwa katika akaunti ya shule ya msingi Changarawe. Mchanganuo wa matumizi ya fedha hizo ni kama ifuatavyo.
Shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa bweni na shilingi milioni 20 ni kwa ajili ya ujenzi wa darasa. Aidha, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kujali watoto wenye mahitaji maalum kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni na darasa. Tunasema asante sana baba. Hata hivyo, fedha hizo hadi sasa hazijatumika kutokana na changamoto ya kukosekana kwa kifungu katika mfumo wa FAS. Aidha, mara tu baada ya kupata fedha, shule imefanya maandalizi ya ujenzi kwa kuzingatia taratibu za manunuzi kwa mfumo wa force account na uhamasishaji wa wananchi katika uchangaji wa fursa za ujenzi. Hivyo mara kifungu kitakapopatikana ujenzi utaendelea. Changamoto zinazokabili kitengo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, kitengo cha elimu maalum Changarawe kinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa chumba cha upimaji kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia, lakini pia tunakabiliwa na changamoto ya bwalo, jiko, store, madarasa pamoja na bweni. Hivyo kwa kuanzia tunaomba utusaidie kupata kifungu kwa ajili ya matumizi ya fedha za ujenzi wa bweni na darasa ambazo zimekwama hadi sasa.